Mkurugenzi wa Rwakita Dr. Shaibu ametuelezea kwa kina kuhusu hii chanjo mpya ya Tatumoja. Sasa kwa niaba ya wafugaji hasa wadogo wadogo, nitamuuliza maswali matatu ili aweze kutupa ufafanuzi zaidi. Swali la kwanza ni kwamba wafugaji wengi Tanzania wanafuga kuku wa kienyeji, na mara nyingi kuku wa kienyeji huwa hawachanji, na ikitokea ugonjwa wa ndui basi huwa ni bahati mbaya, unakuta mfugaji anapoteza banda zima. Kwa hiyo swali la kwanza, je, au kuku wa kienyeji na wenyewe wakipewa chanjo hii ambayo tumeambiwa inatumika kila baada ya miezi 4, je, itawasaidia? Swali la kwanza. Swali la pili, wafugaji wadogo wadogo kuku wa kienyeji au machotara, unakuta wengi wanafuga kuku 50, kuku 100 na anayezidi zaidi kuku 200. Sasa bei za kununua chanjo zile tulizokuwa tumezoea, chanjo ya ndui unakuta ni shilingi 15,000 na kuendelea, Newcastle shilingi 7,000 na Gumboro ni shilingi 8,000 au 7,000 kutegemea na eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa hiyo wafugaji wadogo huwa ni gharama kubwa kuchukua hizo pesa kununua chanjo mara kwa mara, na bado unakuta mafanikio yake yanakuwa hafifu. Sasa mtaalamu wetu tutamuuliza hii chanjo inauzwa shilingi ngapi na hii chanjo unaitumiaje, kama ni kwenye maji au ni sindano. Basi hayo maswali nadhani tukishayajua, wafugaji wengi watahamasika, wataweza kuanza kutumia hizi chanjo na kuanza kufuga kwa tija.
Asante sana mkurugenzi wa Mkulima Smart TV kwa kuuliza maswali ambayo ningeulizwa tu na mfugaji yoyote ambaye alisikiliza hapo awali. Swali la kwanza ni kwamba umeniuliza hii chanjo inawafaa wakulima wanaofuga au wafugaji wanaofuga kuku wa kienyeji. Nataka nikwambie sisi kwa kitaalamu sasa wote huwa ni kuku au wa kienyeji au wa kisasa au ni majina ambayo ni ya Kiswahili. Kwa hiyo kuku yoyote ambaye anaitwa kuku anafaa sana kutumia chanjo hii. Na chanjo hii uzuri wake sasa, kwa ndio maana imeandikwa special kwa ajili ya ni thermotap ambayo inaweza kuvumilia joto. Kwa hiyo hata kwa usafirishaji kupeleka vijijini inakuwa ni rahisi. Lakini pia ni rahisi kwa kutumia kwa mkulima. Umeuliza swali lingine kwamba tunatumiaje sasa? Maana umetuambia jinsi ya kuchanja ni lini, lakini jinsi ya kutumia, kuna chanjo za awali zilitoka za kwa ajili ya kideli, zinaitwa I2. Hizi zimetoka kwenye maabara ya taifa TVLA, ambao sasa ni haina tofauti na hii. Hii nayo unaweka kwenye jicho moja tone moja, jicho moja tone moja. Sasa kuna wengine ambao wanatuambia tukiweka mbili, tukiweka tone matatu, hiyo ni tunasema ni economic nini loss, kwa sababu hii iko si tayari kwa kuku 200. Ina maana unavyokuwa unaweka matone mengi unajipunguzia idadi ya kuku ambao wanatakiwa wachanje. Lakini pia tunasema sisi wataalamu, every single drop stimulate immunity. Yani drop moja tu, hata kakiingia kadogo tu kana uwezo wa kustimulate nini immunity, yani kinga ya mwili ikakaa vizuri. Kwa hiyo kuku au yoyote, mnyama yoyote akipokea single tu drop ni sawa na aliyepokea chanjo dumu nzima. Kwa hiyo hamna tofauti. Kwa hiyo sisi ni kawaida kwenye single drop ina stimulate immunity kawaida. Jinsi ya kutumia ni tone moja jicho moja, tone moja jicho moja, ni jinsi ya kutumia. Lakini umeuliza swali lingine la bei. Swala la bei inatakiwa niwe muwazi hapa. Bei anauza mtu kulingana na alivyonunua, maana anaangalia maslahi yake. Kwa hapa kwetu tukitaja bei inakuwa ni changamoto, kwa sababu ukifika madukani kwetu bei ni ndogo kweli, ni dogo. Hatuwezi kutaja kwa ajili ya mkanganyiko wa bei, kwa sababu unaweza ukaenda pale sehemu nyingine unakuta bei ni tofauti. Ila kinachotakiwa sasa ni kututafuta sisi kwa namba zetu tukuelekeze bei yetu. Ni bei ndogo ambayo tunashukuru hawa wataalamu wetu wa ndani wamekuja na bei nzuri sana kiasi kwamba hata chanjo moja ya ndui ya zamani haifiki. Ina maana umeuziwa bei kubwa sasa kulingana na mazingira uliopo, 10,000, 12,000 haifiki bei ya ndui ya chanjo ya ndui ya zamani. Karibuni sana. Karibuni sana Rwakita Agri and Vet Services, mjipatie chanjo bora kabisa Tatumoja. Na tunasema sasa, mimi nimeamua kutunga slogan yangu Tatu Moja, inaitwa Tatumoja okoa mifugo yako. Tatumoja okoa mifugo yako.
Mtazamaji, tunaendelea kumshukuru sana Dr. Shaibu Rwakita kwa maelezo mazuri kuhusu hizi chanjo za Tatumoja.
Na ametuelezea vizuri kwamba wafugaji wadogo hasa wa kuku wa kienyeji, hata ukiwa na kuku watano uwe na kuku 10, basi ukinunua hii chanjo, na kwa sababu bei yake ni nzuri, inakufaa sana na utaokoa mifugo yako, na hao kuku wachache ulionao leo basi utaweza kupata faida. Swali tu la mwisho kuuliza, kwa sababu hii chanjo tulivyoambiwa kwamba unadumbukiza kwenye jicho la kuku, ambapo unaweka tone moja kwa jicho moja. Sasa kuna kitu walikuwa na wafugaji wengi tunajua kwamba ukitumia hizi dawa za kwenye macho kuku wanaweza wakapata upofu. Labda nimuulize mtaalam, je, hawajapata changamoto yoyote kwamba hii dawa inaweza ikasababisha upofu kwa kuku au ikawa na madhara ukitumia, labda kama alivyotuambia kwamba mwingine anaweza akaweka matone mawili matatu, mwingine akaweka matone 10. Je, ukitumia vibaya hii dawa au ukiweka kwenye jicho haina madhara, isije baadaye katuletea ukakuta banda zima kuku wanapata upofu?
Asante sana ndugu mkulima smart. Naona sasa unaniuliza maswali ambayo ningeulizwa na mfugaji yoyote ambaye yuko makini sana. Tunasema si chanjo mara nyingi sana ni live attenuated material. Yaani ni live kwa manake ni wale wale wadudu wanaosababisha ule ugonjwa wanachukuliwa, wanapelekwa maabara, wanavishwa urafiki la hili kuja kupambana na ndugu zao, kwa Kiswahili chepesi tu. Lakini kwa chanjo hii inategemea na kuleta madhara, ni ina vitu kama vitatu. Cha kwanza ni utunzaji wa chanjo. Hapa kwenye hii chupa umeelekezwa kabisa kwamba inatakiwa ikae chini ya sentigredi ngapi? Yani kuanzia sentigredi 4, yani iwe unaweza kazi iwe sentigredi 4 mpaka 25, itunzwe kwa muda ambao ni maalum. Na sasa ukizidisha hapo ukaipeleka 25, 30, sentigredi 40 ni mtihani, kwa sababu wale wadudu walioko humu ambao walikuwa marafiki wanabadilika kulingana na mazingira na tunavyojua. Swala lingine utawezaje, labda umeuziwa chanjo ambayo sio sahihi. Kwa muda labda ulikonunua walikuwa wanatunza vibaya, lakini wewe mwenyewe umekosea masharti wakati wa kutumia. Yaani umeifungua na imekamaliza ule muda wake wa kutumika na imekaa hapo bila kufanyaje, kutupa mahali. Kwa sababu hii mara nyingi tunaambia wafugaji umeitumia sana ni masaa 4. Japo wapo wanaeleza kwamba inaweza kukaa siku moja ukishaitumia na nini kama iko kwenye ubaridi wa kutosha, lakini wakati unaitumia masaa 4 ni nzuri sana, unakuwa na uhakika zaidi. Lakini pia unaweza umepeana huko sasa, mtu kanunua chanjo mahali ametumia yeye kwanza, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ndo anakupa na wewe utumie. Hapo madhara yake atakuwepo. Lakini nataka kuhakikishia dawa hii iko salama na ndio maana imepitishwa na mamlaka zinazohusika. Hakuna madhara yanaweza kutokea kama itafuata utaratibu ambao wao wameelekeza wataalamu kwenye hii chupa. Hakuna madhara yoyote kwa kuku. Kuku hawezi kupata kipofu kwa sababu tunamuondolea kipofu baada ya kumtibu coryza, kumkinga coryza. Kwa hiyo upofu hauwezi kutokea. Na kesi kama hizo huwa zipo. Kwa sababu gani? Kwa mfano unasema mimi nichanja kuku wangu wakapata upofu. Hapana, huwa sio upofu. Huwa ni ugonjwa huu ambao unausema hapa coryza, ni hatari sana. Kwa sababu pale, kumbuka zamani tulikuwa tunachanja kideri, uchanji coryza. Kwa hiyo unavyoweka kwenye jicho vile, ukaja ile nani zikaja kukinga zikakaa sawa kwa ajili ya kideri. Sio kwamba kuku wako haugui ugonjwa mwingine, anaugua. Kwa hiyo ule unakuwa sio upofu tena, ni ugonjwa mwingine ambao ulitakiwa uwe na chanjo pia, ambao ni hii imekuja inaitwa Tatumoja. Ugonjwa huo upo, unaitwa infectious coryza kitaalamu. Sisi tunapenda kuita coryza kifupi. Yaani kuku anavimba macho, ukibonyeza jicho linatoka kama ute mzito. Kwa hiyo kwa maana hiyo hii chanjo iko salama kabisa, iko salama kwa matumizi, lakini nakuomba nunua sehemu sahihi. Usinunue kila mahali ambapo kuna hisia inauzwa, maana kuna wengine wanauziwa mpaka minadani. Hii sio haki kabisa, kwa sababu hii inatakiwa ikae kwenye ubaridi ambao unahitajika na ifungwe vizuri na ihifadhiwe vizuri. Asanteni sana kwa maswali yako.
Basi kwa maelezo mazuri tuliyoyapata kutoka kwa Dr. Shaibu, Na mimi napenda kuwasisitiza watazamaji wetu na wafugaji, hasa wafugaji wadogo wadogo, kwamba hii Tatu Moja sasa ndiyo mkombozi na ndiyo msaada, tuweze kufuga kitaalamu na tuweze kuongeza mazao yetu mashambani. Kwa hiyo basi, kwa maswali zaidi au maoni, msiache kucomment kwenye video hii ili tuweze kupata hayo mawazo na tuweze kushauriana zaidi, na ikitokea kwamba kuna uhitaji zaidi, basi tutarudi kwa daktari aweze kutupa ufafanuzi zaidi. Na msiache kununua hizi dawa au hizi chanjo mahali panapoaminika, maduka yaliyosajiliwa kama hapa Lwakita, ili mpate tiba sahihi na muweze kupata maelekezo sahihi. Usitumie dawa au chanjo yoyote bila kupitia kwa mtaalamu ili akupe ushauri wa kitaalamu. Karibuni sana, endeleeni kufaidi vipindi vyetu na hii elimu, na tunawatakia siku njema. Bye bye. Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.